Mabosi wa Simba wameanza taratibu kufanya mchakato wa kuwasainisha nyota wapya wa kikosi hicho kuelekea usajili wa dirisha dogo unaofunguliwa Desemba 15. Na habari zikufikie kwamba kuna nguvu fulani zimehamishiwa kwa winga wao wa zamani Luis Miquissone aliyenunuliwa na Al Ahly ya Misri, lakini sasa akipiga katika klabu ya Abha FC ya Saudi Arabia. Simba ilimuuza Luis Al Ahly mwaka jana, akakaa kwa msimu mzima bila kuonyesha makeke yake kama alivyokuwa Msimbazi, na wababe hao wa Afrika wakaamua kumtoa kwa mkopo nchini Saudi Arabia ambako mwenyewe aliwaambia wadau wake wa karibu kuwa hana furaha sana. Msimbazi limedokezwa kuwa kitendo cha Luis kudai hana furaha ndani ya klabu ya Abha ambako tangu atue amepangwa kucheza mechi 4 tu akiwa hana goli wala asisti hata moja, kimeufanya uongozi wa Simba kurudi mezani kwa Al Ahly wanaommiliki ili kuiomba tena huduma yake. Chanzo kimoja cha habari kimeelezea Msimbazi kuwa tayari uongozi wa klabu ya Al Ahly umekwisha jibu maombi ya Simba juu ya winga huyo raia wa Msumbiji kuhusu kumwachia. Imeelezwa kwamba Al Ahly wamedai kuwa hawahitaji kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo ila wanahitaji kumwachia moja kwa moja, lakini kwa makubaliano ya Simba kumwachia kipa Aishi Manula kama sehemu ya mabadilishano. Al Ahly wao pia walihitaji huduma ya Aishi Manula ili wamwachie Luis kuwa mchezaji halali wa Simba. Hata hivyo, uongozi wa Simba bado haujatoa tamko lolote rasmi juu ya sharti hilo la Al Ahly. Hiyo ni baada ya mabadiliko ya sheria za kisoka nchini Misri iliyoruhusu klabu za nchi hiyo kusajili magolikipa wa kigeni tofauti tofauti za zamani. Awali klabu za Misri hazikupewa nafasi ya kusajili magolikipa wa kigeni. Simba inamtaka Luis kwa mkopo, lakini ikipingana kumpunguzia mshahara, kitu ambacho kwa sasa kinajadiliwa na miamba hiyo kuiona inakuwaje. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa katika ombi lao wamependekeza Luis apunguze mshahara kutoka dola 50,000 zaidi ya milioni 100 kwa mwezi na kuwa isiyozidi dola 15 zaidi ya shilingi milioni 30. Mmoja wa mabosi Simba alisema mkataba Luis na Al Ahly una kipengele kinachoelezea kama atauzwa au kutolewa kwa mkopo hapa Tanzania. Simba ndiyo inapewa nafasi ya kwanza, labda ikatae wenyewe, na hilo linafanana na suala kama lile la Clatous Chama. Tumewapa maombi yetu, tunamtaka Luis kwa mkopo, kwani si rahisi kumnunua, gharama yake ni kubwa, ila kwenye mkopo huo tumeomba uongozi na mchezaji tutakuwa na uwezo wa kulipa mshahara wa shilingi milioni 30 kwa mwezi na si kama ule anaopata wakati huu, alisema bosi huyo na kuongeza, kama Luis na uongozi wake watakubaliana kupunguza huo mshahara, tupo tayari kumrudisha kikosi, ila kama ikishindikana kutokana na hayo maslahi, ni wazi ataendelea kubaki Uarabuni na si Tanzania tena. Kuna timu kutoka nchi mbalimbali kama Sudani, Afrika ya Kusini na nyingine zenye asili ya Kiarabu zimeonyesha nia ya kumtaka Miquissone na wameweka pesa nyingi zaidi yetu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea mbali ya kuwapatia maombi hayo. Kigogo huyo alisema kwa sasa ni ngumu kwao kuzungumza na Luis kwa vile bado yupo kwenye mkataba mrefu na Al Ahly, ila kwa vile walivyoishi naye anatambua thamani ya klabu hiyo ya Msimbazi na huenda akarudi kucheza kama Simba imepanga. Kama itampata Luis basi itamtafutia mahali pa kwenda na mkopo kwa mmojawapo na wachezaji wake wa kigeni, na kama itashindikana basi itakuwa ni kwa msimu ujao. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Kadili TV Sport, kushare na kulike, hata comment unaweza ukatoa.